كافر.
Wanaosema watu wa bid'a kuwa ni afadhali mashia kwetu kuliko mawahabi. Wanaosema watu wa bid'a kuwa ni afadhali mashia kwetu kuliko mawahabi.
بعض الشيعة اللي منخدعين بالأنغام السياسة الإيرانية يتصورون العدو الأول هو اليهود الصهيونية، وما عندهم قضية غير إسرائيل وصهيونية. نعم اليهود الصهيونية أعداءنا بلا شك، لكن مو العدو رقم واحد. بعض الشيعة يتصورون إذا يرجع للتاريخ يزيد العدو رقم واحد مثلا. لا أبدا، العدو رقم واحد مو يزيد. إذا واحد يراجع الروايات يكتشف أن حتى إبليس مو العدو رقم واحد لنا. إذا تراجعون الروايات الواردة عن أهل البيت، العدو رقم واحد للمسلمين الحقيقيين وللشيعة هم بالترتيب عمر، أبو بكر، إبليس، بعدين يجون الباقي. يعني بهذه الطريقة، لأنه عندنا في الروايات مثلا أنه في جهنم قعر قعر جهنم من يكون؟ عمر، شوي أرفع منه أبو بكر، شوي أرفع منه إبليس، يعني بهالتسلسل. لاحظتوا شلون؟ إبليس بلا شك عدو، لكن الله عز وجل قرر أن العدو رقم واحد هذين الاثنين، هذين الخبيثين الملعون.
هما مسلمان من كبار صحابة رسول الله.
قعر قعر جهنم من يكون؟ عمر، شوي أرفع منه أبو بكر، شوي أرفع منه إبليس.
هما مسلمان من كبار صحابة رسول الله.
أبو بكر وعمر في قعر قعر جهنم، أبو بكر وعمر في قعر قعر جهنم، أبو بكر وعمر في قعر قعر جهنم.
Wanaosema watu wa bid'a kuwa ni afadhali mashia kwetu kuliko mawahabi. Wanaosema watu wa bid'a kuwa ni afadhali mashia kwetu kuliko mawahabi.
أما إذا كنا نؤمن بالقرآن الكريم فالوهابي الإرهابي الكافر الناصبي الوحشي يجب قتله، وكل من يؤيده بنحو أو بآخر من رجل دين أو غير رجل دين.
Wanaosema watu wa bid'a kuwa ni afadhali mashia kwetu kuliko mawahabi. Wanaosema watu wa bid'a kuwa ni afadhali mashia kwetu kuliko mawahabi.
يعني واحد الآن لما يقول عمر كلب ماكو مشكلة حسب القرآن. أنا طبعا أدري الآن أنه بعض الوهابية السخفاء أنه يأخذون هذا المقطع يقولون انظروا أنه فلان شيخهم يقول، الرافضي يقول أنه عمر كلب. فخير.
Wale wanaostahiki wanaoitwa Amirul Mu'minin, kama Abu Bakr Siddiq alikuwa ni Amirul Mu'minin, Umar ibn al-Khattab vile vile, Uthman. Wasema kilma hiki cha Amirul Mu'minin hastahiki asiyekuwa Ali, na yoyote aliyechangaziwa kwa jina la Amirul Mu'minin huyo ni muhannathun, kwa kauli mtu kwa ulimi wake kutemka mbele ya umma, mukhannath. Kwa hivyo itakuwa Abu Bakr Siddiq, Umar, Uthman, sifa ni hizo zilizotoka. Ali peke yake ndiye anayestahiki. Bibi Aisha mshia mmoja asema huyu ndiye gaidi mkubwa, akaitwa nani? Gaidi. Gaidi kwa hizi lugha ambazo wanazifahamu hawa maadui wa Kiislamu. Kwa hivyo Bibi Aisha naye alikuwa ni gaidi mkubwa. Hutukanwa Aisha, zania zania. Mmoja aongoza swala, ndugu zanguni, mmoja aongoza swala. Baada dhalika akaenda kwenye dua. Katika dua yake kwanza amlani Abu Bakar, akamlani Umar, akamlani Uthman, kisha akamtukana Bibi Aisha. Basi matukano yalipozunguka kwa Bibi Aisha alikita hapo, akamtukana akamtukana. Haki pia inataka ustahimilifu hata katika kusikiliza na kumuona huyo. Kisha watu kama hawa, hebu niambieni, nani anaoshirikiana na hawa adui wa Mwenyezi Mungu? Wewe huwezi kushirikiana na mtu ambaye ivunda nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akichefua kichanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunasema watu wa bid'a kwa hili kwao ni sahali kabisa. Kule kwa Shia, Abdullah ibn Saba il-Yahudi ndiyo baba yao, na kwa hawa watu wa bid'a ni yale yale niliyosema katika khutba zilizopita, baba yao ni Jufri. Jufri ndiyo baba yao, ndio waloshirikiana katika uzushi na kumbandika Mtume na kuchefua kabisa yale maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ukawaona hawa jamaa zetu kwenye mihadhara pamoja na Mashia,
Ikiwa katika kukusanyika kwetu huku tukizungukwa na hizi kuta, tukiwa chini ya haya majengo, hatuna budi kabla hatujapiga hatua yoyote kuwakumbuka wale ambao walikuwa ni sababu ya kuwako kuta hizi na majengo haya na
kwenye misikiti wako pamoja na Mashia, kwenye makawanja wako pamoja na Mashia, kwa kushikana na kwa kucheza pamoja na kwa kusikiza mawaidha na kwa kuwafikiana kwa kila jambo. Hawa wanaoivunda nyumba ya Mtume ndio marafiki wenu nyinyi watu wa bidaa, na huko ndiko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kumpenda Mtume ni kukhalifiana na kila ambaye anahalifu mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan wale waliokuwa na inadi kabisa la kutaka kukichafua kichanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hao wenye kumwita Aisha mzinifu. Kisha nyinyi watu wa Maulidi mko na Mashia, ndipo mkaweza kusema kuwa afadhali Mshia kuliko Wahabi. Si afadhali Mshia kuliko Wahabi. Mawahabi hawa muwaitao, na tunawaambia kwa jina hilo hilo ili iwe lepesi kulifahamu, maadili yao ni barabara itakao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kukosea wakosea kibinadamu, lakini ijtihadi yao ni kutaka kumlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si maadili ya hawa munaoita mawahabi kusimama kuwa manhaji yao kwa misingi ya kukashifu masahaba, manhaji yao kwa misingi ya kukashifu watukufu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengine kawabashiria. Nilisema katika khutba zilizopita, watukufu masahaba wanatembea wakijijua walipo, kwa sababu walikuwa washapewa bishara ya wao kuingia peponi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaradhi na wao, na wao walimridhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusimama na hina dini, kufa kupona, mpaka ikatufikia leo.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون.